Bismillahi rahmani rahim. Rabbi adkhilni mudkhalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, kullu shay'in biyadillah, kila kitu kiko katika mamlaka na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, unapoanza jambo lako lolote, basi anza kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika hatta lamma jaa al-amru bilqira'ati ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam jaa al-amru biqawlihi iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kutokana na hayo, hata ilipokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kusoma, amri hiyo ilikuja kwa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, aliambiwa iqra, soma, bismi rabbika, kwa jina la Mola wako. Kwa hivyo jambo lolote ukitaka kulifanya, anza kwa bismillah, ila ikiwa ni jambo chafu ambalo si jambo la kawaida kama vile kwenda haja na mfano wa hayo, hilo inakuwa halina bismillah. Ukiingia ofisini kwako asubuhi mapema au kwenye kazi yako, kabla kulli shay qaddim rijlaka al-yumna wa qul bismillah. Ukiingia ofisini mwako asubuhi, ikiwa ni mchana, ikiwa jioni, tanguliza mguu wako wakati wa kuingia wa kulia, kisha useme bismillah, au useme vile vile rabbi anzilni munzalan mubaraka, e Mola wangu niteremshe hapa katika ofisi yangu hii au kazi yangu hii mteremsho mzuri. Au useme mfano wake kama vile kuomba dua ya kufunguliwa kheri siku ile, au kuomba dua ya baraka ya siku ile na mfano hayo. Lakini kumbuka kwamba dhikrullahi akbaru, dhikri Allah ni kubwa kuliko lolote. Kwa hivyo inshallah tumtegemee Allah, yeye ndiye mweza wa yote. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.